Ni siku nyingine katika jiji la kibiashara la Lagos nchini Nigeria, kila mtu akishughulikia biashara zake za kila siku. Tunafika hapa mtaa wa Magodo, viungani mwa jiji wa Lagos, kukutana na Hana, mama wa umri wa miaka 49. Miaka 3 iliyopita alianza kupata changamoto za kiafya. Baada ya kukutana na daktari, alipatikana na kisukari na kuagizwa kujaribu kubadilisha mtindo wake wa maisha ili kuimarisha afya yake. Kisukari ni miongoni mwa magonjwa yasiyoambukizika. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, magonjwa haya yanasababisha vifo vya watu milioni 41 kila mwaka, ikiwa ni 70% ya vifo vyote duniani. Kila mwaka watu milioni 15 walio kati ya umri wa miaka 30 na 60 hufariki dunia kutokana na magonjwa haya. Wataalamu wa afya wakionya kuwa maradhi yanayoambatana na mtindo ya maisha yakiibua mzigo mzito katika huduma za afya barani Afrika.
December 1st,
Nilitambulika na ugonjwa huo tarehe mosi Disemba mwaka 2017.
Before then, I've been having feeling of headache, insomnia, arthritis.
Kabla ya hapo nimekuwa naumwa na kichwa, kuumwa na viungo, kukosa usingizi na hata kujihisi mzito mara kwa mara.
They checked my sugar level, random blood sugar, 440.
Nikinywa maji na kukojoa sana. Nilifika mahali singeweza kuona vizuri, sikuweza kutambua mume wangu.
So I was like, wow. I didn't really know what it means to be
Nikasema sawa, wacha niende hospitali.
diabetic.
Wakanipima damu kujua kiwango cha sukari kwenye damu.
It got to a level I could not really see. I could not even recognize my husband.
Ilikuwa juu 440.
So I said,
Sikujua ilimaanisha nini kupatikana na kisukari.
so they referred me to eye clinic.
Daktari alinielezea inamaanisha nini kuwa na sukari kiwango cha sawa na cha juu.
And I got to that December when I got to the eye clinic, the nurse, the doctor then told me that I'm under two diabetic, that manage
Aliniambia sikuwa na ruhusa ya kwenda nyumbani, akanianzisha matibabu. Nikasisitiza kupewa ruhusa kwenda nyumbani, ikabidi nitie sahihi stakabadhi kadhaa.
I went and bought sorghum. I bought the red one.
Daktari akapendelea niwe makini na chakula ninachokula na kupendelea nitumie mtama.
I started taking it. The result was wonderful.
Nigeria ina sifa zake kwa makulakulati yake. Vyakula hapa mara nyingi huwa vyenye mafuta mengi, na ikiwa wapenda sana pilipili, Nigeria utapata kwa wingi tu. Licha ya wataalamu wa afya kuonya chakula cha mafuta mengi kinaweza kudhuru afya. Kwenye mkahawa mmoja maarufu, wafanyikazi hapa wako tayari kuhakikisha wanahudumia wateja ipasavyo. Leo kwenye menu ni chakula maarufu kutoka kusini magharibi mwa Nigeria, amala, eba, mchanganyiko wa muhogo semovita, matunda ya melon, ewedu na mchanganyiko wa nyama ya ng'ombe na samaki na ngozi ya ng'ombe. Tulizungumza na baadhi ya wateja kufahamu chakula wanachokipenda.
Semo with ewedu and stew.
Leo nala egusi, supu na eba. Ni tamu sana, napenda sana wanavyoandaa chakula hapa. Vyakula vya kiasili havina vitu vya kuongezewa vyenye madhara.
Penetration, it goes in very easily.
Mawabi restaurants, I'm eating amala and
Leo nala chakula tunachokiita begiri na ewedu na amala, neno la Kiyoruba kumaanisha maharagwe na supu ya mboga tofauti.
I'm eating skin. This is cow skin, but Yoruba people do call it pomo.
Hapa watu wengi wanapenda chakula chetu, kina mafuta na pilipili. Hatujaona wala kusikia malalamishi kuhusu mambo ya kiafya kutoka kwa watu wanaokipenda chakula chetu. Napika vizuri na kwa mpangilio. Chakula changu ni kitamu. Wateja wanapenda chakula chenye pilipili, manake yule hali pilipili huenda asiwe na afya nzuri.
Kwa upande wake Hana, lishe ni muhimu sana, hususan katika kukabiliana na makali ya kisukari. Haendi sana mikahawani na hupendelea kuandaa chakula chake mwenyewe. Hana ni mmoja wa wachache wanaotumia lishe kama hatua ya kukabili maradhi yanayochochewa na mtindo wa maisha. Wataalamu wa afya wanasema kuwa njia mwafaka ya kukabiliana na kisukari ni kuhakikisha umekula chakula salama na kilicho na madini stahiki. Hii itazuia magonjwa kama haya. Daktari Celia Penny Moses Nabiku ni naibu rais wa chama cha wataalamu wa lishe nchini Nigeria.
The normal diet in Nigeria is such that it is so high in carbohydrates, starchy foods.
Mpangilio wa chakula cha kawaida hapa Nigeria kina carbohydrates nyingi na stechi. Kuna watu wanapenda kula.
People love to swallow.
Kuna watu wasipomeza kitu ni kama hawajala siku nzima.
There are people who do not swallow in a day and they consider that hungry.
Kitu wanapaswa kufahamu ni kuwa wanahitaji chakula chenye protini nyingi kitakachoongeza seli na kutengeneza mwili.
So what they need to understand is that they need more protein that can build up their cells, build up and repair the body.
Na kwa kawaida huwa tunatafuta chakula chenye kuleta nguvu nyingi mwilini, lakini tukishakila tunakaa tu mbele ya tarakilishi na kutotembea.
Not something that, when we're always talking about energy, carbohydrate for energy, we're always looking for energy food, and yet you are sitting in front of a computer.
You're not moving anywhere. The activity level is low, and yet you're eating a lot of high energy food.
Hakuna kuchangamka na ilhali unakula chakula kilichojaa nguvu.
So we should look more to fibrous foods.
Tunafaa kutafuta chakula chenye faida nyingi kama vile kabeji na hata karoti, vyakula kama hivyo.
If it's a carbohydrate food like cabbage, carrots, things like that, you need to more of those fruits and vegetables in your meal, even if it is in between meals, and reduce the starchy content of meals.
Unafaa kula mboga nyingi hata kama ni katikati ya vyakula unavyokula ili kupunguza stechi kwenye vyakula vyako.
Kulingana na WHO, kisukari ni ugonjwa unaotishia maisha na hupatikana pale nyongo inashindwa kutengeneza insulin ya kutosha au pale mwili hauwezi kuitumia insulin inayotengezwa. Insulin ni homoni inayokadiria kiwango cha sukari inayoingia kwenye damu. Kuwa na sukari kwenye damu viwango vya juu ni kawaida kwa watu wasiochunga kisukari, na ikiwachwa kwa muda hupelekea kuharibika kwa viungo mwilini, hususan kwenye neva na damu. Kulingana na utafiti wa kimataifa wa WHO uliofanyika mwaka 2014, asilimia 8.5 ya watu wazima kati ya umri wa miaka 18 kwenda juu wana kisukari. Mwaka 2016 kisukari kilisababisha vifo vya watu zaidi ya milioni 1. Hapo mwaka 2012 sukari ya juu kwenye damu ilichangia vifo zaidi ya watu milioni 2. Kulingana na ripoti moja iliyotolewa na shirika la Umoja Mataifa, inakadiri kuwa ifikapo mwaka 2030 viwango vya vifo vinavyohusishwa na mtindo wa maisha vitaongezeka kwa asilimia 70 na mzigo wa kitaifa wa maradhi kuongezeka kwa asilimia 56, hivyo basi kuathiri huduma za afya, ongezeko kuu likitarajiwa barani Afrika na mashariki mwa ughaibuni.